Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na ibada letu. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25-26. Maana mateso yangu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili 4:17 hadi 18. Tuombe. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule anayefuata yule Yesu ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani ukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi.
Baba ya marehemu aliitwa Athumani Molelwa, mama aliitwa Zaina Nabanja wa nyumba ya Banenge Bashimbambwa. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Palusambo Zimbwe mwaka wa 1940. Marehemu ni mke mwenye kuolewa na mume wake aliitwa Alimasi Etokenja Esoo. Marehemu huyo alibahatika duniani kuzaa watoto 7. Miongoni ya watoto 7 hao alibahatika kuzaa mtoto mmoja tu mwanaume. Wengine wote 6 walikuwa watoto wa kike. Marehemu huyo kwa watoto wake 7 aliowazaa duniani kuna watoto 5. Wawili wameshakimbilia njia ya haki. Hivyo hao ndio watoto wa marehemu. Wajukuu wa marehemu. Marehemu duniani aliacha wajukuu 25, waliofariki ni 3. Hivyo wako hai ni 22. Wachukuruza ameacha 42, waliokufa ni 3, walio hai ni 39. Kazi za marehemu. Marehemu huyu tunamtaja hapa alikuwa shupavu kwenye familia yetu, ni mama wa familia kweli kweli. Alikuwa na kazi ya ukulima, tena mlezi wa watoto na wajukuu. Hivyo hizo ndo kazi za mama aliyetuacha. Marehemu huyu pia alikufa na magonjwa yafuatayo. Huenda unaweza ukapeleka historia nyingine na maneno mengine ambayo familia haikusema. Marehemu huyu alikufa na magonjwa ya presha ya kushuka. Kwa kumalizia hotuba hii ya marehemu, niseme tu tumempoteza mama bibi wa familia, ambapo miongoni ya wamama waliokuwa wamebaki huyu ni mmoja wao, tena mkuu wa familia. Hivyo tuko kwenye majonzi makubwa sana kuachwa na mama huyu. Mama alikuwa mtu ambaye anapenda watoto. Sisi tumekomaa, ametukomalisha ni yeye. Kwa hiyo niseme tu, niwaombeni ndugu zangu, Kwa hii hali tumeachwa kweli na mama. Mama huyo hapa duniani, kadri nilivyoanza kusema, ametumia miaka 82, na hii ndio hotuba ya marehemu huyo aliyetuacha. Asante sana.
Neno la kanisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hii ni hotuba fupi ya maisha ya marehemu ya kiroho. Kama majina tufuate vile vile familia ilitangulia kusema. Mama huyu alitukuta hapa Nyarugusu katika kanisa letu la mahali F1.
Line mode.
Sisi ni Wamethodisti huru. Tukampokea, tukashirikiana naye kwa miaka kadhaa.
Na baadaye akahamia katika kanisa letu pia la H1. Sio kwamba alihamia kanisa lingine, hapana. Na kama alitoka hapa F1 hakuwa na tatizo yoyote katika familia wala katika kanisa. Alihama kwa sababu anazozijua yeye au familia yake kufuatana na jinsi watoto wake walikuwa wakikaa. Alafu sijui niseme bahati mbaya au bahati nzuri, pale H1 binti wake ambaye alikuwa ni mlezi wake akasafiri kwenda nchi ya tatu, ikambidi tena arudi hapa kwetu F1. Tukampokea pia kanisani, lakini mama alipofika hapa kwetu F1 alikuja na madhaifu ya mwili. Kwa kweli hakuweza kushirikiana nasi tena kanisani. Uchovu wa mwili ulimsumbua sana. Mara kwa mara tulipomfikia pale nyumbani kwake, nilimuuliza mama, je, uishatibiwa wapi na wapi? Akasema, baba yangu, mimi naishazunguka sana nikipata matibabu sehemu mbalimbali, lakini haiwezekani. Basi ilipofika siku ya pili iliyopita, mimi nilifika nyumbani kwa mama, tukasalimiana. Akasema nasikia madhaifu tena na azidi kuendelea. Tukashinda tukalala. Siku ya tatu au Jumatano kama kipindi cha huku, ilipofika saa 3 ya usiku, nikastuka mjukuu wake anafika nyumbani kwangu kwamba hali ya bibi ni mbaya zaidi, na hivi tunaomba baskeli tumpeleke hospitali. Nilikuja na huyo kijana, tulipofika nyumbani kweli tulikuta mama hawezi tena kusema, hawezi kufanya lolote. Hadi wakampeleka hospitali, tukalala. Siku ya Alhamisi karibia saa 5 hivi, mimi nilifanya liwezekanalo, nikaomba ruhusa pale getini, nikaingia hadi kwenye wodi ambapo alikuwa analala. Nikamkuta mama hali inazidi kuharibika, tofauti na jinsi alitoka tena hapa nyumbani, wala hatukuweza kuzungumza naye, ila tuna matumaini kwamba jinsi alivyoongea hapa nyumbani kwamba anamtumainia Mwenyezi Mungu ndio ataweza kumponya. Hiyo ni matumaini tunabaki nayo. Kwa hiyo wachungaji wapendwa, tunamwacha mama huyu mikononi mwa kanisa, muweze kumhudumia kama mwamini wa kanisa letu. Amen.
Mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Huu mzigo unaosemekana na Paulo, alitaka aimize jinsi watu wanavyojiandaa. Mfano hapa Nyarugusu, waliobahatika kwenda nchi ya tatu, kila mtu anajiandaa kwa mzigo wake, na watu wa Mungu wanajiandaa kwa mizigo yao. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kila mtu atachukua mzigo wake. Ni mzigo gani? Kuna watu wanaandaa mizigo ya dhambi, wapo, na mtu anatamani kutenda dhambi aone madhara ya dhambi, na huu ni mzigo anaoandaa. Lakini mzigo tunaoongea jioni ya leo ni mzigo wa neno la Mungu. Paulo anasema kila mtu atachukua mzigo wake. Hivi tulivyo hapa, kila mtu ana maandalizi. Kama wewe sio msafirishaji au msafiri, haujua kuandaa, lakini wale wanaojua kazi ya kusafiri wanajua kuandaa mizigo. Lakini sisi walio ndani ya Yesu tuna mizigo inayosemwa na Paulo, ni mizigo ya neno la Mungu. Na mzigo huo unaoandaliwa sio mbali, ni hii mizigo tunayoongea kanisani kila siku asubuhi, kila Jumapili watu wanaambiwa andaeni mizigo. Hapa tulipo kuna watu wanaandaa mizigo ya kwenda kwa shetani, sivyo? Anajua mimi ni mzinzi, mimi ni msema uongo, mimi ni aina zote za dhambi nazitenda, lakini huyo anashindwa kujitambua, hii mizigo mwishoni nitaenda nayo wapi? Lakini walio ndani ya Yesu wana mizigo wanaoandaa, na mzigo mkuu tunaoandaa ni kuwa na neno la Mungu ndani yako. Nilisema mfano wa watu wanaosafiri kwenda Marekani, wana mizigo wanaoiandaa, na akifika Kasulu kuna watu wana kazi ya kupima ile mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wa Kristo tuna sehemu ya kupima mizigo yetu. Mizigo yetu kwanza ni imani. Imani lako. Hauwezi kuona ufalme wa Mungu kama mizigo yako haijapimwa. Na mizigo hiyo inapimwa na hakimu mmoja tu, ni Bwana Yesu Kristo. Huyo ndiye anayepima mizigo ya Wakristo. Na mzigo wako ukibainika haukuenea vizuri, utarudishwa na mzigo wako. Nenda kwenye mkono wa kushoto. Na wale walioeneza mzigo vizuri wanapitishwa kwenye mkono wa kuume, na ndiye wale wataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema hivi, kila mzigo utapimwa, au matendo ya kila mtu yatapimwa. Na kabla matendo hayajapimwa na huyo hakimu mkuu, wewe mwenyewe jipimishe kwanza jinsi ulivyo. Watu wengi wanaona wamerizika kufika Nyarugusu, wanashindwa kutambua hapa Nyarugusu sisi wote ni wapitaji, na mpitaji mara kwa mara anaandaa furushi la kuondoka nalo. Na wewe sasa mpitaji, una sehemu unayoelekea, unaandaa furushi gani? Furushi uliloliandaa ni furushi gani? Furushi la Mkristo ni maneno ya Yesu Kristo. Ukisoma Zaburi ya 119 na mstari wa 11, Daudi anasema anatamani sana maneno ya Mungu yajae ndani ya kinywa chake, asije akatende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni furushi kubwa na ni nzuri. Maneno ya Mungu yakiwa ndani mwako, utakuwa umeandaa mzigo mzuri wa kusafiri nao. Hapa tulipo, kila mtu anajitambua furushi anayoiandaa kwa safari yake. Kila mtu anajua mzigo anaoandaa. Kama wewe ni mlozi, huu ndio mzigo wako. Kama wewe ni mzinzi, huu ndio mzigo wako. Kama wewe ni mwinjilisti, huu ndio mzigo wako. Tambua sasa huu mzigo ukifika mbele ya hakimu, hakimu akiupima, Mizigo inayopimwa kwa wasafiri ikizidi inapunguzwa, lakini yetu haipunguzwi, ya Wakristo haipunguzwi, inashangiliwa. Huyo amefanya kazi mzuri, huyo ameondoka vizuri. Angalia sasa mzigo ulio nao utakupeleka wapi? Mzigo mzuri ni mzigo unaokupeleka kwa Yesu, na ni neno la Mungu liwe ndani mwako, ndio mzigo mzuri. Tabia mzuri ni mzigo unaoandaa. Kama unaandaa tabia mbaya, ni mzigo mbaya unaoandaa. Lakini ndugu yangu uliye hapa, tambua au fikiri mizigo unaoandaa au mizigo unaoiandaa wewe ni mizigo ya aina gani? Mimi hapa nilipo ninaandaa mzigo wa kunifikisha kwenye uzima wa milele wa Mungu. Sasa wewe unaandaa mzigo gani? Utakufikisha wapi? Tabia ulizo nazo zitakufikisha wapi? Hiyo ni mizigo mikubwa tunayoiandaa, tunashindwa kuelewa hii mizigo ina safari au tuna safari ya kubeba mizigo itakayotupeleka kwenye jehanamu. Na kuomba kwa ufupi, andaa mzigo ulioaminika, mzigo uliofurahisha. Wakati hakimu Yesu Kristo atakapokuona atafurahiwa na mzigo wako. Wakati tulipotoka Rugufu, kuna watu walikuwa na mizigo mno kubwa. Ukienda kukuta hivi matoporo, mzigo hivi, nifikiria mna kitu cha ajabu, kumbe ni mchanga. Nyarugusu kwake mchanga. Andaa mzigo utakaofurahisha hakimu wakati atakapofungua na anafurahiwa na mzigo uliofunga. Kwa kifupi, tunaomba ndugu yangu uliye hapa, mzigo ni neno la Mungu, na ukiwa ndani mwako wewe ni mweri, na Mungu atubariki kwa neno. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu 19:25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza 1:6 hadi 7. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14:1 hadi 6.
Amen baba yangu.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anapenda kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni.
Amen baba yangu.
Wekeni.
Amen baba yangu.
Sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo,
Utarudi kwenye udongo.
mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huu aweza hata kuitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Manamba ni nyosha.
Karibu wachungaji kwa kuweka.
Unge mwe.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Twende na amani ya Yesu.
Asante.
Ajana.